Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao, na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Siku ya 18, Zaburi 16. Je, utapata urithi bora? Wazo kuu, hakuna urithi ulio bora kuliko Mungu wako. Mstari wa kutafakari: mipaka yangu imeangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Katika kitabu cha Zaburi 16 mstari wa kwanza hadi 11 unasema hivi: Mungu unihifadhi mimi, kwa maana na kukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako. Nao watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unayaamua maisha yangu. Mipaka yangu imeangukia mahali pema, naam, nimepata urithi mzuri. Nitamhimidi Bwana wakati wa usiku, pia moyo wangu unishauri. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuliani mwangu, sitaondoshwa. Kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nayo nafsi yangu inashangilia. Naam, mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Maana hutaitupa kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako auone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako kuna furaha tele, na katika mkono wako wa kulia mna mema ya milele. Nilipokuwa msichana, familia yangu walikaa kwenye shamba zuri sana ya ekari nyingi kiasi. Kwenye kona moja ya shamba kulikuwa sehemu nzuri sana nilipocheza kama mtoto. Hata nilipokuwa msichana mkubwa, ningeenda kule mara nyingi kutembea peke yangu ili nikwepe kelele ya wadogo zangu au kama nilikuwa na mawazo mazito yanayosindikiza usichana. Baada ya kuolewa na mume wangu, niliomba sana nirithiwe sehemu hii ya shamba, lakini siku moja kitambo wazazi wangu walihitaji hela za kuendeleza maisha yao uzeeni. Hawakuwa na hali mbadala. Iliwabidi wauze shamba na nyumba yao waishi na mdogo wangu. Nilihuzunika mno. Hata walihama mbali na nyumbani kwetu. Niliona nisingepata urithi wa mali niliyojitakia. Pengine umeelewa habari zangu, hata katika kuwa na habari zinazofanana na yangu. Watu wa dunia hutegemea urithi kutoka wazazi kuwasaidia baadaye. Hasa urithi wa nchi nzuri ni urithi unaotamanika na sisi sote. Mfalme Daudi aliyeandika Zaburi 16 alielewa kwamba urithi wa kiroho si urithi wa mali, ni urithi unaodumu. Sikiliza mstari wa 5 mpaka 6 tena. Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu. Wewe unayaamua maisha yangu. Mipaka yangu imeanguka mahali pema. Naam, nimepata urithi mzuri. Mali yetu yataharibika, yataibiwa au yataoza siku moja. Na hakika Mali yangu haitakuwa mali yangu ninapokufa. Jamani, mali yako haitakuwa mali yako tena unapokufa. Lakini kwa sisi ambao tumemwamini Yesu kuwa Mwokozi wetu, sisi tumepata urithi unaodumu kamili na wa milele. Urithi wetu ni Mungu mwenyewe. Lakini Wakristo wengi huishi maisha yao bila kuzingatia jambo hili sana. Pengine wakati wapo kanisani wao humwabudu Mungu, lakini katikati ya wiki wengi humsahau kwa kuwa huthamani shughuli na mali zao kuliko kumweka Mungu kwa fungu na posho lao. Dada yangu, je, unamthamini Mungu daima kuwa urithi wako? Je, unaamini kwamba hakuna urithi bora kuliko Mwenyezi Mungu? Zaburi hii inaonyesha kwamba watakatifu ambao Daudi ni mmojawapo wamepata urithi mzuri tayari. Urithi huu ni nini? Ni Mungu mwenyewe anayekushauri na kukufundisha. Yeye ni Mungu wako anayekulinda usitikisike. Tena huyu ni Mungu wako anayekupa furaha na usalama. Dada, unahisi kwamba mali na hela na marafiki wanaweza kukupa haya yote ambayo Mungu wako anakufanyia ukimweka mbele yako daima? Daudi alimweka mbele. Daudi aliishi miaka mingi kabla Yesu alikuwa hajatembea duniani. Lakini sikiliza maneno yake kwenye mstari wa mwisho. Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako kuna furaha tele, na katika mkono wako na kulia mna mema ya milele. Daudi hakuelewa yote, ila alijua kwamba Mungu angemwonyesha siku moja njia ya uzima. Aliamini kwamba kulikuwa na njia ya uzima, na kweli Mungu alimwonyesha binadamu wote njia hii katika Yesu Kristo. Yesu mwenyewe aliongelelea njia hii ya uzima alipomwambia Nikodemu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu huu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Dada, changamkia. Kama umemwamini Yesu kuwa Mwokozi wako, yeye ndiye uzima wako, utaishi milele. Pia Yesu ni urithi wako, kama inavyosema katika Efeso 1 mstari wa 11, katika Kristo na sisi nasi tumepata urithi. Vile vile urithi huu hauharibiki. Biblia inasema, ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Kwa hiyo leo, badala ya kuhangaikia urithi au mali yako kiduniani, amua kama Daudi kumweka Bwana Yesu Kristo mbele yako daima. Katika hiyo utapata urithi wa uzima usioharibika wala kuibiwa. Upate kuelewa na kuishi kwa uelewano kwamba hakuna urithi ulio bora kuliko Mungu wako. Maombi ya leo. Mungu wetu, tunakuja mbele zako kukushukuru kwa urithi wetu tulizonazo katika Yesu Kristo aliyetufia msalabani kwa deni ya dhambi zetu. Hatustahili urithi wetu, ila kwa upendo na rehema yako ulituneemesha sisi tunaoweka imani yetu katika mwana wako. Tusaidie kukuweka wewe Mungu mbele yetu siku zote za maisha yetu. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.